Tumempiga na huu msimu mwingine tena tunampiga.
Mnampiga.
Wewe ni kawaida hata kama tunatambaa.
Eti kwa sababu mnamweza au inakuwaje?
Sio tunamweza.
Eti nyinyi hawa Yanga wanaweza?
Yanga hatuwezi.
Eh?
Yanga hatuwezi kabisa yani.
Kwani hapa ise mambo vipi? Eti unasema kwamba eti hata mwaka huu tena mtapigwa.
Yanga tupige sisi Simba.
Anasema mnapigwa.
Kutoka hapa hapa Kiteto, usibonyeze kidude.
Hii, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mtazamaji wa East Africa, mtazamaji wa Mudisha TV pamoja na mambo mengine, hawa wanaenda kutoa matendo ya huruma hapa katika hospitali ya Mrijo.
Mrijo.
Lakini zaidi tu ni kwamba wakati wanaendelea kusherehekea masuala ya Simba, wao wanasema wana jambo lao kwamba lazima waende kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Salama bwana.
Safi kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tunaona una kitu ulichoshika hapa, ni kitu gani?
Hii ni sabuni. Sabuni ambayo tunataka kujitolea kwa mama wazazi. Kwenda kujitolea kama zawadi kwa hapa mama wazazi ili kuwapa angalau waweze kujisaidia kidogo. Na hiki kitu tulichotoa angalau ni kidogo.
Kwa nini mmefikiri kwenda kutoa zawadi? Kwa nini msinywe supu kama wenzenu?
Supu ni ipo, tuna supu, tuna chakula, lakini tumefikiria zaidi kwamba kuna wamama ambao wasiojiweza, tumeamua kuja kuwasaidia na wao angalau kidogo tulichonacho tumejichanga ili angalau na wao tuwasaidie sabuni na damu na tutajitolea.
Jina lako?
Jina naitwa Haji Kilimila Njomo.
Najua wakati mwingine tulia. Najua wakati mwingine nyinyi wakina mama huwa mnakuwa na mahitaji, uhitaji kule mnapojifungua. Unapoona kwamba Simba wanaenda kufanya tendo au nyinyi wana Simba mnaenda kusaidia wale wakina mama, wewe kama mwana mama unajisikiaje?
Mimi kama mwanamama najisikia vizuri, najisikia faraja. Kiufupi najisikia vizuri.
Kule huwa kunakuwa na mahitaji gani? Lakini pia wewe unadhani hiki kinachopelekwa, mnachokipeleka kinaweza ikawa na tija kwa kiwango gani?
Ndio kinaweza kikawa na tija kwa sababu mzazi anahitaji sabuni na vinginevyo, kwa sababu sisi sasa ndo hapa ndo tulipoishia, tutajitolea na damu. Kidogo tulichonacho inabidi wakipokee.
Unaitwa nani?
Naitwa Kulthum.
Moja ya kitu ambacho utaenda kukikumbuka ni pamoja na swala zima la kuchangia damu, lakini pia kutoa msaada huu mdogo kwa Simba Day ya mwaka 2024, sio?
Ndio sawa.
Jina lako?
Mimi naitwa Shabani Muhina Kagoma, nikiwa kaimu wa katibu wa tawi hili. Huu mpango tulioufanya na ni kanuni. Tunajua sabuni ni muhimu kwa mama wa wazazi. Hakuna kitu cha kwanza ni sabuni, mafuta ni balance. Na damu inahitajika na tumejitolea, tutatoa damu hata chupa 20. Sisi tunasaidia wenzetu, tumeamua hivyo wana Simba.
Wana Simba.
Ubaya ubwela.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Sawa na amani.
Ubaya?
Mwila.
Ubaya?
Ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Hebu tuambie, kwa nini imefika mahali mkasema kwamba mnataka kuchangia damu salama? Jina lako?
Naitwa Miraji Idi Selemani. Tunachangia damu kwa ajili ya wamama wajawazito, wamama ambao waga ndo wanatuzaa sisi, wamama ambao hela inaweza ikawa hamna. Wamama
Mara nyingi huwa na changamoto
wanakuwa na changamoto nyingi kama kuhusu masuala ya damu. Uwezo binafsi wa kununua hata damu unakuwa ni hamna. Ila sisi kama wana Simba tumeamua leo hii siku tukufu kuja kuwachangia damu wamama wajawazito, kuokoa maisha yao pamoja na watoto wao na watoto wao.
kuokoa maisha yao wao na watoto wao, na swala hili limekuwa ni changamoto hapa.
Ni changamoto kubwa sana.
Kuna watu wanakufa kwa ajili ya kukosa damu.
Ndio wapo, japokuwa wanaficha, lakini watakuwa watu wanakufa.
Watu wanakufa bwana, kuna watu wanapoteza uhai wakati mwingine kutokana na kutokuwa na damu salama, yani kukosa damu.
Ni kweli huwa inatokea, lakini japokuwa hatuna uhakika zaidi, lakini huwa inatokea endapo anapokosa damu salama, ambayo upungufu wa damu umepatikana, huwa anaweza akapoteza maisha na kwa ajili ya kukosa damu. Na ndio maana sisi tumeamua kujitolea damu ili iwepo ndani hapa ili waweze kusaidiwa kupitia sisi ambao tunaojitolea.
Mnaenda kutoa zawadi eh?
Naam, naam.
Hebu tuambie hii zawadi ni nini? Ni nini?
Hii zawadi ni sabuni.
Sabuni.
Sabuni. Ndo tumeamua tukatoa sabuni kwa ajili ya kina mama na watoto. Ndugu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri la kuigwa.
Ni jambo ambalo la kuiga, hata kama kuna vilabu vitapenda kufanya hivi, vige matendo ya Simba yanavyofanya. Iwe Yanga, Azam, timu yoyote ile ambayo inaweza ikafanya hivi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Abacha.
Shabani Abacha. Mzee salama eh?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe ni mnyama?
Yes.
Hebu tuambie hiki ambacho kinafanyika sasa kwa wewe kina kuencourage kwa kiwango gani?
Yep. Mi kina encourage sana na ni mwendelezo wa moyo wa huruma ambapo klabu ya Simba imeendelea kuwa nao kutoa vitu kama hivi. Tulishatoa sehemu nyingi na ni mwendelezo. Kwa tunatamani wale kina mama zetu angalau hata kama ni kidogo, kikubwa sana tunaangalia ile damu ambayo tutatoa leo kwa ajili ya kuwasaidia, lakini tukasema pia tukatoa na kile kidogo sabuni angalau watajisikia faraja wakati wakituombea Mungu tuwe timu kubwa zaidi, tuwe taifa kubwa zaidi, tuwasaidie vitu vingine vikubwa zaidi. Kwa lakini tuna malengo, tuna mipango mikubwa ya kuboresha zaidi na zaidi. Watuombee tu Mungu tutafika huko.
Jina lako?
Samuel Emmanuel Lasari kutoka Arusha.
Wanasema ubaya ubwela. Mheshimiwa, naomba uje uhitimishe hapa kwa sababu tukishamaliza hapa tutakuwa na neno tena. Kule utazungumzia. Sasa leo uzungumzia kidogo kuhusu swala la damu salama na umuhimu wa damu salama. Hivi wewe kama kiongozi, umuhimu wa damu, umuhimu wa mtu kuchangia damu, ye mwenyewe kuguswa mpaka achangie, ni upi hasa?
Kwanza nawashukuru wana Simba kwa kuwa na moyo thabiti wa kuweza kuchangia damu ndani ya kituo cha afya Mrijo, kwa sababu damu ina mahitaji mengi, ina mama wajawazito, watu waliopata ajali mbalimbali, na wanapokosa damu kusema kweli anaweza akapoteza uhai wake. Kwa hiyo nawashukuru wana Simba kwa kujitoa moyo mmoja kuchangia, na naomba vilabu vingine kama Azam, KMC, Yanga nao wao na moyo huo wa kuweza kuchangia, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunaishi Tanzania moja.
Sisi wote ni binadamu na tunaishi taifa Tanzania moja.
Tanzania moja.
Ubaya.
Furahi leo tumekuja hapo hospitali kutoa zawadi na tumefika tumekuta watoto wawili wamezaliwa leo hii ambayo ni ya siku ya Simba Day, ubaya ubwela. Uzuri mtoto huyu hapa nimeshamfahamu babake, yani huyu ni mjomba wangu, ni mke wa mjomba wangu. Kwa maana hiyo babake ni Simba na naamini nako atakuwa ni Simba. Najua hata mjomba wangu hapa aliojifungua naye ni mnyama. Kuona wanamnyama wanazidi kuwa wengi. Tunazidi kufurahia kuona wanamnyama wanazidi kuongezeka duniani.
Naitwa Jawila Ramadhani. Nimejifungua leo asubuhi. Najisikia furaha. Nawaombea waendelee kuwa na moyo huo huo.
Kama mtumishi wa afya, maana hawa ni wazazi wetu, wanapojifungua kuna mashuka kuchafuka, kwa wanahitaji sabuni, maji, vitu kama hivyo, mafuta ya watoto na mambo mengine yanayohitajika kwa ajili ya huduma ya wazazi.
Kuchangia damu mimi kwangu nimeona ni muhimu kutokana na watu wengi kama wamama, watoto wanaweza wakaja hapa, labda mama ni mjamzito akakosa huduma ile kwa haraka akafariki. Sasa nimeamua kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa wamama na watoto wale ambao watakuwa na uhitaji wa damu kwa wakati. Ndio kilichonisababisha nikaja hapa. Ndio.
Swala la uhitaji wa damu salama katika kituo na kitaifa kwa ujumla linahitajika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unapochangia damu salama Unawezesha kuokoa maisha. Tunapozungumzia maisha, maana yake ni mimi, wewe na mtu mwingine. Maana yake tunapoweza kuchangia damu tunakuwa tumeweka hifadhi kwenye benki ya damu ambayo itaweza kutusaidia kipindi labda mama akipata changamoto akiwa katika uzazi, kujifungua akaishiwa damu, hiyo damu ambayo tunaichangia sasa itakwenda kumsaidia.